Ikitokea wewe ndiwe mwangaza, hakuna ya kijiji, wewe ndiwe tabibu wakati wote Baba, wewe ni tegemeo, wakati wote Baba, wewe ni tegemeo.
Anaenda kuingia DJ, endelea na kibao hicho.
Nataka naomba kelele zenu, wapi kelele? Twende.
Maishani mwangu ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakutamani sana, jiwe langu la pembeni, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu, oh, Ebeneza, jiwe langu, oh, Ebeneza, jiwe langu, oh, Ebeneza, jiwe langu.
Usiku huu wa leo, na kila mmoja wetu anafahamu maudhui ya siku hii ya leo, na kwa hivyo sina budi ili niweze kumwalika.
Tunataka kuwa kuanzia wakati huu, kwa sababu tumeshakula, tumeshiba. Sasa hiyo chakula lazima kiende chini kidogo. Ninataka kumuita padri mmoja ambaye atatusaidia kufanya hivyo, kwa sababu leo sio siku ya kazi. Jioni hii hatutaki kazi, tunataka mchezo. Kwa hivyo usilete kazi ndani ya mchezo. Father Abedis, makofi kwake. Na Father Abedis hatafanya kile ambacho Mwisho hasa, underline it, highlight it, it is a party. Ndio maana hatutaki kazi ndani ya mchezo, na ndivyo muamini kwamba hatuna kazi, hatutakuwa na speeches except kutoka kwa mmoja tu ambaye ametumwa na Baba Askofu. Hivyo nataka kutangaza rasmi kwamba tuko na mwakilishi wa Baba Askofu. Yeye ndiye atakaye zungumza kwa niaba ya Baba Askofu, na atatuambia vile Baba Askofu ametumana, na kisha baadaye basi tutaendelea kulingana na vile MC atakavyotuelekeza. Na kwa hivyo nataka tuchukue nafasi hii basi kumkaribisha Vicar General Father John Ndiseya. Makofi makubwa.
Basi Dean Father Kariuki, mapadri, waheshimiwa nimeona seneta na mbunge wa West, Kajiado West, na tumaini ni hivyo, na waheshimiwa wengine wote, masista na kila mtu ambaye yuko hapa, mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Basi ningependa kutoa salamu kutoka kwa Baba Askofu ambayo ndiye alikuwa awe mgeni siku ya leo, lakini siku ya leo jimbo kuu la Kisumu wanasherehekea kitu tunaita centenary, ambayo ni miaka 100 tangu uinjilishaji uanze. Kwa hivyo kama mwenyeji wa kule ametoka kule, amealikwa na Archbishop Makumba na alialikwa kitambo, ikagongana na hii siku. Kwa hivyo ndio maana akanituma nije niwape salamu na kuambia kwamba ako pamoja nasi, anaendelea kuandamana nanyi katika hafla hii ya muhimu sana katika dekana hii ya Kiserian. Mumepokea salamu zake? Hebu tumpigie makofi alipo asikie. Basi nami ningependa tu kusoma hotuba fupi ili tuweze kuanza kile ambacho imetuleta hapa. Basi sisi wote Wakristo, waheshimiwa wote ambao tuko hapa, ningependa kusema asanteni kwa kuja jioni hii kwenye chakula cha jioni cha kuchangisha pesa kwa ajili ya jimbo letu la Ngong. Uwepo wenu hapa ni ushuhuda wa upendo na kujitolea tunaoshiriki kwa ajili ya jumuiya yetu na imani yetu. Usiku wa leo tumekusanyika sio tu ili kufurahia mlo, bali kuunga mkono kazi muhimu ambayo jimbo letu hufanya kila siku. Kutokana na kusaidia katika uinjilishaji jimboni, kila mchango tunaotoa usiku huu wa leo unaleta mabadiliko ya kweli.
Tunapokusanyika katika ushirika na urafiki, hebu tukumbuke kwamba ukarimu wetu unaonyesha maadili tunayoshikilia, yaani wema katika maisha yetu, huruma kwa wenzetu na matumaini katika imani yetu. Kwa usaidizi wako tunaweza kuendelea kukuza huduma hizi na kufikia watu wengi zaidi katika jimbo letu. Na inahimiza kila mtu kutoa kwa ukarimu awezavyo na kueneza habari kuhusu mambo ya ajabu yanayotokea hapa. Kwa pamoja, kupitia maombi na matendo, tunaweza kujenga jumuiya yenye nguvu na yenye upendo zaidi. Na nimefurahi hata Dean amenieleza kwamba, amenijulisha kwamba hata kuna Wakristo wengine kutoka madhehebu mengine ambao huja kila mwaka kutusaidia katika mchango huu. Mungu awabariki sana. Tuwapigie hao makofi mahali popote walipo. Kwa hivyo nasema tena asanteni kwa mara nyingine tena kwa ukarimu wenu na kwa kuwa sehemu ya jioni hii maalum. Mungu awabariki nyote kwa wingi na aendelee kuwaneemesha katika maisha yenu ya uinjilishaji, maana pia hii ni uinjilishaji. Kwa hayo machache ningependa kuambia asante na Mungu awabariki. Nitawapatia kile ambacho Baba Askofu alinipa niweze kuleta katika mchango huu saa zile nitakapoitwa, wakati ukifika. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Umealika maua, na wakati huu ndipo mkoko umealika maua, maana mbiu ya mgambo ikilia ujue kuna jambo. Wakati huu basi, kwa heshima kuu, taadhima kuu kabisa, tungeomba kupiga kipute na kusema tunang'oa nanga katika kuchangisha kwetu, na tutaanza michango yetu kwa kuweza kuita mashirika ambayo tumeweza kuyaalika hapa usiku huu wa leo. Shirika la kwanza ni Promic Microfinance yetu. Ningemwalika kiongozi wake kama yuko hapa, kinara wake.
God is good and all the time. Basi kwa niaba ya Promic niko mahali hapa ili kuweza kuwakilisha kama mmoja wa board members, ambapo tuko na miradi na mradi wetu wa welfare katika dinari yetu ya Ngong na Kiserian. Mahali hapa ofisi zetu ziko hapa. Tuko pia na product zetu, tuko na loans, tuko na school fees na pia tuko na mashamba. It is the only one that says we make the tenants to be landlords. Kwa hivyo usitoke mahali hapa kama hujaweza kuwasiliana na watu wetu wa Promic. Tuko na ofisi Fatima na pia tuko na wao Ongata Rongai.
Namkaribisha mgeni wetu wa heshima aweze kupokea. Haya, nakwambia huyo ni dada ya Fataki. Kwa hivyo mambo ni mazuri mno. Karibu sana sister. Kidogo je.
Kwa niaba ya hospitali tunamuunga mkono Bishop na diocese nzima kwa shilingi 10,000. Asante.
Makofi mazuri. Shukran sana. Wakati huu tunamumunya masafa na tunaanza kualika mashirika zetu ambazo ziko kati yetu, na shirika la kwanza kulialika ni shirika la Little Sisters of St. Joseph. Sijui kama sister mkuu yuko.
Shirika letu la Carmelite lina support Baba Askofu na jimbo nzima kwa shilingi 10,000.
Makofi mazuri. Shirika linalofuatia ni shirika ambalo ni geni kwetu, lakini wamebombea na wametamba katika milima hii ya Ngong na wameshika kasi mno na wamekuwa wandani zaidi, nao tunawaita the Fraternity of Holy Cross and All Saints. Tuwapigie makofi mazuri, makofi mazuri.
Pia sisi tungependa kama Fraternity of the Holy Cross and All Saints Kwa kuwakilisha ama kusindikiza Baba Askofu na shilingi 30,000.
Hongera sana. Hakuna mtu analeta kitita chake na anarudi mikono mitupu, tayari unatunzwa. Tunaingia kwa shirika la Assumption Sisters of Nairobi. Sijui kama wapo. Assumption Sisters of Nairobi wapo? Karibuni sana kama mpo. Wapo. Assumption Sisters of Nairobi. Hapa tunaenda kwa mwendo wa kasi. Kama hawapo tunaenda kwa Franciscan Sisters Flock of Mary kama wametuma mwakilishi wao. Franciscan Sisters of Flock of Mary. Naona sister yuko hapa, tumpigie makofi jameni.
Nayo shirika ya Franciscan Sisters of the Flock of Mary we are offering 6,000 shillings.
Makofi mazuri. Sister amesahau kumsabahi Vika General. Makofi mazuri jameni. Shirika linalofuata ni Philothea Missionaries. Sijui kama wapo. Pope Benedict the 16 Kiserian Junior Seminary kwa Father Waradho, sijui kama yupo. Father Joseph Waradho naona yuko njiani pia. Haya, shirika linalofuata ni Servants of the Immaculate Child, shirika ngeni kabisa kwenye parokia yetu. Kama wapo, naomba, naona sister yupo, tumpigie makofi jameni. Mahali umeketi, kazi tu ni kupiga makofi na kunegua viuno. Makofi jameni.
Nasi kwa niaba ya Servants of the Immaculate Child Mary tunamzindikisha Baba Askofu kwa cards mbili ni 6,000 kupitia kwa jumuiya.
Shukran, shukran sana sister. Shirika linalofuata ni Missionaries of Africa, kama wapo. Missionaries of Africa kama wapo. Missionaries of Africa ni Hekima. Hekima Press kama mpo. Hekima kama mpo, karibuni sana. Naona Assumption Sisters of Nairobi wamejikwatua kwatu kwatu. Sister, naomba uje upande huu wa kulia ndio ukaweza kusema neno.
On behalf of the Assumption Sisters of Nairobi, tunashirikisha Bishop na 5,000 shillings through the pay bill.
Asante. Tutamuomba Vika Jeno wetu aketi kidogo sasa tunapoingia kwenye mirindimo ya parokia. Tunamumunya masafa, milima na vilima, mito na vito na vijito. Tunaingia katika nchi tambarare na tunakuta parokia moja ambayo vigango zake ni kama kwa mfano Kamukuru, GSU, Oldonyonyokie, Raika, Shompole, Kiramatian, Entasopia, Pinyinyi, Pagase na Oldoroko. Nayo tunaweka makofi mazuri kukaribisha parokia ya St. Thomas Magadi. Wapi kelele ya St. Thomas Magadi? Naomba mtarudi kule nyuma. St. Thomas Magadi.
Jameni, ya parokia ya St. Thomas Magadi wametoka mbali, nakumbuka hawaendi leo, maana wametoka mbali mno hawa. Ndio hiyo sasa. Volume DJ, twende. Ukiwa kwa meza chezesha stingo. Haya DJ, chairman na baba paroko, karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya St. Thomas Magadi nawashukuru. Najua ni parokia iko mbali, lakini tumefika, si ndio? Na nataka kuona viongozi wangu hapa. Kina Sunguya. Mbona ile Sunguya? Bado mtarajia gavana. Very good. Nena ni ngwesi na hene. Na kaina dole ni Sunguya. Na dole senekai. Amu yoka jaka yale yorosha, si ndio? Very good. Tana madolo longana nikita kuna pisai. Very good. Neeku secretary. Nafikiri yetu ilikuwa ni 60,000. Tumekuwa Magadi tuna shilingi 60,000. Na nashukuru Mungu. Asanteni sana.
Naomba msalimie Vicar General mnapoondoka. Wametuletea takriban 60,000. Tuwapigie makofi mazuri. Na kumbuka unapoleta kitita chako mnasindikiza pesa yenu. Asante. Na unaenda ukisalimia Vicar General. Nasalimia Vicar General kama vile huwa tunasalimia. Ndio hiyo sasa. Na hawana balance, wamepambana mwaka huu Magadi. Wapi makofi ya St. Thomas Magadi? Na kale na zawadi ziko hapa. Haya, makofi mazuri. Naomba usikize hii. Tunamumunya masafa. Barabara ni ya Kajiado Pipeline. Tunakuta parokia moja ambayo inaandamanishwa na Oloitiko. Maana ya Oloitiko ni punda mlia ama zebra, na ni parokia ya eneo ya punda mlia inaitwa Ololoitikosh, Our Lady of Holy Rosary.
Makofi. Tusindikishe, tusindikishe.
DJ, tuendelee kusindikiza na kusalimia Vicar General. Kumbuka ni Our Lady of Holy Rosary Ololoitikosh. Andoa Vaito FM na Mosie FM. Usindikize kitita chetu.
Gabon na Togo. Ala. Wakabena anajua kuziweka. Shu. Haya. Asante DJ. Thank you DJ. Baba Paroko karibia.
Basi Saint Ignatius Ole Kasasi, Saint Ignatius Ole Kasasi wameweza kutuletea 201,000. Mungu awabariki sana.
Tunasindikiza kwa pesa taslimu na paybill iko hapa. Asante, tunakuja kusalimia Vicar General wetu DJ. Bonyeza. Hakikisha wamesindikiza na wamepata kalenda ya mwaka wa 2026. Paybill iko hapa. Wale wangetaka kusindikiza parokia St. Ignatius Ole Kasasi na paybill iko hapa.
Shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Uliyotenda kwangu ni wewe, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru.
Paybill iko hapa mbele. Shukrani sana Ole Kasasi. Tutaweza kusikia target yao ilikuwa ngapi? Ole Kasasi. Ole Kasasi. Paybill namba iko hapa mbele, kitaka kusindikiza kwa mtandao. Ole Kasasi.
DJ shikilia kidogo tu, kidogo tu, tumpatie Vika Jeno Tega Niba. Haya.
Holy Spirit Kandisi waliweza kupewa cards 150 ambayo wakiuza yote itakuwa shilingi 450,000. Sasa wacha tusikie wameuza ngapi, na sasa tuweze kupokea kile ambacho wametuletea kutoka kwa Vicar General.
St. Monica Kware wameweza kuleta 306,000. Tuwapigie makofi 306,000. God bless you.
Samahani, nimesoma ya Kandisi. Hii ni St. Monica Kware ambao wako na card 100 ambayo ilifaa kuleta 301. Nilikuwa nimesoma ile baadaye. Sasa wameongeza, hata wameenda zaidi. Asante, makofi kwao.
Haya, mnakuja kusindikiza kitita chenu. Karibuni sana. Na paybill namba iko hapa. Hapa soja yuko hapa mbele. Paybill namba iko hapa. Naomba kama uko na mtandao njoo hapa mbele. DJ. Usirudi, naomba usindikize pesa yenu. Usirudi, kuja usindikize pesa yenu. St. Monica. Ngoja kalenda. Wacha waje wasindikize pesa zao. Usipeane kalenda kwanza. Naomba uje hapa. Kuja hapa sister. Target kwanza. Target sio zawadi. Ni wasindikize pesa zao. Sindikiza pesa yako St. Monica. Na paybill iko hapa mkono wangu wa kushoto. DJ. Holy Spirit Kandisi. Natumai mko nyuma. Hao wanaitwa St. Monica. Wapi kelele ya St. Monica? Wamepambana kweli. Naomba tumumunye masafa tupande mlima ya Kahuho. Tukute barabara ambayo inaitwa The Muthaura Road. Ni parokia jirani na SGR. Wameitanishwa na mto wa Kadithi. Ni parokia ambayo inaongozwa na the Holy St. Charles Lwanga Nkoroi Karada. Hawa wanaitwa Holy Spirit Kandisi.
Tusikie target ilikuwa gani na wameleta kipi.
Holy Spirit Kandisi walipata kadi 150. Target yao ilikuwa 450,000. Sasa wacha tusikie wametoa ngapi.
Holy Spirit Kandisi wameweza kuleta 450,000.
Naomba tusindikize fedha zetu. Paybill iko hapa mbele. Naomba tusindikize pesa zetu. Tukusindikiza sasa. Ukisindikiza unapewa kalenda. Na paybill iko hapa mbele, paybill mtandao. Na shukrani sana Kandisi. Naona kompe iko juu kabisa. Kila mahali Nopopong. Naona kutoka kule Lotepesi mmefurika fulifuli. Hiyo ni ishara tosha ya vile Roho Mtakatifu anavyowapatia msukumo wa ndani, na unaleta fedha zako na tabasamu maridhawa. Paybill iko hapa mbele, wale wa mtandao, paybill iko hapa mbele, na uleta hela zako na mwendo wa bashasha na madaha. Liga kidogo, cheza, negua kiuno. DJ Volume. St. Charles Lwanga Koroi Karada. Hongera sana Kandisi. Nakwambia kwa hiyo parokia hamna yule ameachwa. Wewe. Akina mama mpo? Wanaume wa Kandisi mpo? Wapi kelele ya Kandisi? Hongereni sana. Nyinyi ni mashujaa. Nyinyi ni mashujaa kabisa. Mahujaji wa roho. Sindikiza fedha zako tuone kama Kandisi mtafika nusu milioni. Kwambia kuna baba mmoja anacheza hapa, anacheza kama Kanda Bongo Man, yeye anaongozwa na roho. Acha nione hii densi ya Kandisi imeshikwa na roho baba huyu. Wewe cheza ate twende. Salute, thank you. Wewe ndani ya wika. Haya, na pia mimi niko hapa ya kusindikiza Holy Spirit Kandisi. St. Charles Lwanga Karada. Hawa wanaitwa Kandisi, hawa na mchezo na wana masihara hawa. Wamekuja fulifuli wote. Asante sana Karada. Wapi makofi mazuri ya Kandisi? Basi tunatamba katika upande wa Koroi St. Charles Lwanga. Ni parokia ambayo iko na jina la shahidi wa kule Namugongo.
Sister Deo, shukrani sana. Father Boni, karibu sana. Haya, DJ, shikilia uzito. Tell your neighbor, shh. Hapa kuna uzito. Ngoja tusikie walikuwa waleta nini na ni kipi wako nacho.
St. Charles Lwanga Ngoroi walijipa kadi 200 ambaye target yake ni 600,000. Sasa kutoka kwa Vicar General tusikie wameleta ngapi.
St. Charles Lwanga Ngoroi wameweza kutuletea 600,000.
Haya, tusindikize kitita chetu. St. Mary's Ongata Rongai, Canada. Father Boniface Mukwe na Father Yogi Ronald. Paybill iko hapa. Paybill ya jimbo iko hapa. Kama uko na mtandao njoo hapa mbele. Usindikize kitita. St. Mary's Ongata Rongai, Canada. Paybill iko hapa. Hongera sana Nkoroi. Sijui kama kuna mtu amebaki nyumbani. Naona kila moja amejizatiti. Paybill ya jimbo iko hapa. Wale wanataka kusindikiza na paybill ni hapa. Paybill ya jimbo iko hapa. Unasindikiza kwanza, alafu unapata zawadi. Sio zawadi kwanza, kusindikiza. Sindikiza kwanza alafu zawadi. Asante sana Brigitte, thank you. Sindikiza fedha. Parokia tunayotarajia yenye uzito.
Kidogo tu, naomba tuweke unyamavu tusikie target yao ilikuwa ngapi, wameleta nini, tusikie.
Na naona wengine bado wako nje. Kwani umeamua kuja wote? Haya, St. Mary's Ongata Rongai ambao walikuwa allocated 200 cards, target yao ni 600,000. Sasa wacha tuende kwa Vika atuelezee ni ngapi zimekuja.
St. Mary Ongata Rongai wameweza kuleta 621,000. God bless you.
Naomba tusindikize pesa, sindikiza pesa zenu na paybill ni hapa mbele. Tusindikize pesa, sindikiza pesa, sindikiza na usalimie vika zenu. Sindikiza pesa, sindikiza pesa yenu, sindikiza pesa yenu. Na paybill iko hapa mbele, paybill ya jimbo iko hapa. Wale wako na mtandao, paybill iko hapa ya kusindikiza. Sindikiza kitita chako. Twende. Naona sungu ya amehamia Ongata Rongai. Hawa ni wengi kweli. Our Lady of Fatima Karada. Our Lady of Fatima Karada. Sindikiza kwanza, sindikiza. Wale wako na paybill, paybill iko hapa ya jimbo, kama uko na mtandao. Our Lady of Fatima Karada nyuma. Heshima ya St. Mary's Ongata Rongai. Ongata Rongai mpo! Tunawatolea na tunawavulia kofia. Sindikiza pesa. Hey! Hii ni parokia ya mambo yenyewe kabisa, nakwambia wako na uzito. Sauti St. Mary's, eh? St. Mary's ha! St. Mary's, eh? St. Mary's ha! Wapi?
Kelele ya St. Mary! Safi baba. Paybill ya jimbo iko hapa. Naona mpaka Lenga Buya. Karibu sana Lenga Buya. Ndio hiyo. Hey, mwalimu. Ni parokia ambayo inaitanishwa na kijiji kidogo kule Ureno, kijiji ambacho kinaitwa Fatima, na tunataka kukaribisha parokia yenye uzito na mahanjam yake, Our Lady of Fatima. Geoffrey Muhuri. Wapi kelele ya Fatima? Familia Father Muhuri amevalia kofia na kutoka kule DRC Congo. Kia maridadi mno. Wapi kelele? Dr. Muhuri, Father Antipas Hamisi wanazindua kanisa. Cosmos. Chairman wetu wa Bible amevalia Maria Roga Mwandui. Twende. Haya, DJ, ngoja kwanza tusikize parokia ya Our Lady of Fatima walikuwa na target ya ngapi na wametuletea nini?
Our Lady of Fatima wameenda mpaka barabarani. Mchunge msikanyangwe na gari, wako mpaka kwa lami. Kadi ambazo walikuwa wamejipa kadi 200 ambaye target yake ni 600,000. Na sasa tusikie.
Our Lady of Fatima Ongata Rongai wameweza kutuletea 621,000.
Barikiwe sana. Naomba tusindikize pesa zetu. Paybill ya Diocese iko hapa mbele. Paybill ya diocese iko hapa. DJ, wimbo option number 1. Tusindikize pesa zetu. Paybill ya jimbo iko hapa. Naomba tusindikize pesa kwanza. Sister wa kalenda, naomba upige hatua nyuma kidogo kwanza, ndio waweze kusindikiza pesa zao. Usiende kadi, usiende kalenda kwanza, sindikiza pesa yako. Fatima, eh? Fatima! Fatima, eh? Fatima! Fatima Nwa! Fatima Ala! Fatima here! Basi, twende kazi. Hawa wataki masihara hawa wanaitwa Our Lady of Fatima. Wameandamana wadogo na warefu, wembamba na wanono, na kufika mahali tulipo. Shukran sana Our Lady of Fatima. Ni parokia iliyobarikiwa na Wakristo wanene. Kuna mtu anakaa kusikiliwa huruma hapa. Niinulie mkono Fatima, niinulie mkono, cheza, cheza, cheza. Nani kama nyinyi Our Lady of Fatima? Wewe. Kuna baba mmoja anaongozwa na roho. Ni roho kana wina. Moja ni roho kana. Ni sai. Twende kazi. Wewe. Moja ni wanyona. Moja. Joya guoko. Twende.
One time.
Hawa wanaitwa Our Lady of Fatima. Ni watanashati. Ate. Inua mikono juu Fatima, twende. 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 Wapi kelele ya Fatima? Fatima! Fatima eh! Fatima! Fatima mwa! Fatima mwa! Fatima mwa! Mwa! St. Mary's Kiserian Karada! St. Mary's Kiserian Karada! Kiserian ah! Ba! Wewe! Hapa kuna majenzi. Majenzi wako na mvi. Wewe. Ate. Hawa wametoka Magenche. Safi. Sindikizeni pesa zenu.
Kwani mnarudi? Jehova. Yaani mnaimba hivyo. Sawa sawa. St. Mary's Kiserian Karada. Kule nyuma ilianza mwaka wa 1947 na ni parokia ambayo imezaa zingine zote za dekania ya Kiserian, na ni parokia ambayo mirindimo na ngurumo zake si chache, na mtaweza kuhisi uzito wa St. Mary's Kiserian. Kiserian mpo! Naomba tusome. Ate uliacha nani nyumbani? Wapi kelele ya Kiserian? Haya, asante. Tell your neighbor, shh. Kidogo. Tell your neighbor, shh. Wacha tusikie target ya Kiserian ilikuwa ngapi na wametuletea nini.
Basi St. Mary's, tuwe kimya kidogo, kuna mambo hapa. St. Mary's walichukua cards ambayo ilikuwa ni 250 and their expected amount, the target was 750,000. What? Lakini ngoja nisikie kile ambacho wameweza kuokota. St. Mary's Kiserian wametuletea 1,025,000.
Hawa asante. DJ. Hey, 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 here, here. Ohakani. Volume, DJ. Mikono juu.
Hey! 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 Uzito nao. Twende. Kiondo iko hapa ya kusindikiza. Sindikiza. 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 Inua mikono juu ya uhotani. Weka. Wiper. Makofi ya Jesus. Wiper ya Jesus. Yeah. Twende. Wapige mia Kiserian. Cheza. Volume DJ. Ate. Twende. Twende. Salute. Wana Kiserian mpo. Kutetemesha nayo. Haya. Simama tusherehekee ushindi wa kila parokia. Kila parokia isimame tusherehekee ushindi. Kila parokia isimame tusherehekee ushindi ambao tumeweka usiku huu wa leo. Ni wakati wa kusherehekea ushindi. Twende. Twende. Nakwambia tuko na wazungu hapa pia kutoka nchi ya Azerbaijan. Msichana anaitwa Wanjiru, kijana anaitwa Mdogo. Twende. Kila parokia isimame kusherehekea ushindi.
Senator Seki. Three. One. Okay. Sawa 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 sawa. Thank you. Thank you. Haya, haya, haya. Thank you. Thank you. Thank you. DJ. Shukran DJ. Thank you. Thank you. Naomba tuketi maana program inaendelea. Hiyo ilikuwa ya kumwambia Mungu asante. Naomba tujipigie makofi mazuri. Umari, ambia jirani yako keti kidogo. Naomba tuwe na subira kidogo.
That is the organization. I was given the pleasure to go and pray as well as open that project where it is. And I think somebody from the horse's mouth, they are going to hear where that project is. And when I went to bless and open, because it is within our parish, they asked me to give them the cards, of which I did. And so here they are. It is.
God is good and all the time. That is nature. Wow. Kwa majina naitwa Fides Mwenda na niko na wenzangu hapa.
Good evening, everyone. My name is Marco.
Good evening, everyone. I'm Sylvia.
Venye Father amesema sisi ndio watoto wachanga kabisa wa hii parokia ya KISERIAN. Tuko mahali panaitwa Esonorua. Community yetu inaitwa We Are All Africa na tunawakaribisha sana huko. Kwa hivyo hata sisi tumekuja kumsupport Bishop kueneza Injili. Asanteni sana.
We Are All Africa wameweza kumsindikiza Bishop na 10,000. Tuwapigie makofi. God bless you. Mungu awabariki. Patia 6,000 shillings. Tuwapigie makofi.
Na pia Little Sisters of St. Joseph pia waliweza kuweka shilingi 6,000. Tuwapigie makofi mazuri. Wakati huu nitamkaribisha Father Dean ndio tuweze kumkaribisha kwanza mbunge wetu George Honorable Sunguya Risa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusalimiane sisi wote. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu mimi naitwa George Sunguya, mimi ndio mbunge wa hapa, na tusirushe maneno polepole. Na naomba tuko kanisani, na mimi nimefurahi, sina la kusema, nasema asante sana watu wote ambao wamejitokeza tusaidie kanisa letu, tusaidie bishop. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimenunua kadi, nilikuwa nimenunua ya 55,000, alafu nikaongeza ingine ya 20,000. Hiyo ni that is 75,000.
Makofi tena. Asante. Haya, asindikishwe.
Na unaweka kiti.
Wa mbunge wetu wa Kajiado Magharibi, hata kama ni 50, hata kama ni 20, tuje tushikilie mbunge wetu George Risa Sunguya, tukimwambia season 3. Naomba tuje tusimame na mbunge wetu, marafiki wa George, marafiki wa MP wetu, chochote ulicho nacho, hata ukiwekwa kwa paybill, njoo umsalimie. Marafiki wa mbunge wetu George Risa Sunguya, naomba tukaribie tusindikize mbunge wetu. Chochote ulicho nacho, ametushikilia kabisa na yeye pia. 75,000 sio mchezo kweli. Wale wako na paybill iko hapa. Tujitokeze kwa wingi tujasindikize mbunge wetu George Risa Sunguya, tukimwambia season 3, season 3 ndio hiyo sasa. Marafiki wote, asante sana. Marafiki wa dhati wa Sunguya, unamsalimia na unamwambia season 3. Thank you. Marafiki wa George Risa Sunguya, naomba tuje hapa tumsalimie na ukimwambia season 3. Ndio hiyo. Hongera sana. Shukrani sana. Hongera sana na huo mwenge ni wako. Hongera sana. Ndio hiyo sasa. Tuseme season 3. Shukran sana. Thank you very much. Wapi kikapu? Asante sana. Thank you. Nimkaribishe Father Dean. Father Dean, naomba Father Dean ukaribie ndio uweze kupokea pia hundi ya seneta wa Kajiado. Karibu sana. Haya, DJ kanyangia Runyenjes. Naomba tuketi. Haya, ambia mwenzako mahali tumeketi ni kanisani. Hapa ni mahali pa forever and ever. Amen. Amen.
Asanteni sana. Hamjambo? Haya, tumeambiwa tuko kanisani. Hamjambo? Kuna mtu sijamsindikisha pale? Kunayo? Kuna kanisa sijasindikisha pale? Nitaenda huko mwisho, alafu nisindikishe. Na naenda na maringo. Nione wale wanakataa kunisindikisha, wale wako na.
Seneta wa Kajiado Teddy, marafiki wa dhati wa Teddy.
Haya, DJ, DJ, DJ. Haya, naomba Father
Asanteni sana. Mimi niko na heshima kubwa sana kuwemo hapa kama seneta wenu.
kidogo tu.
Father, kwa miaka 3 mfululizo sasa nimekuwa hapa na nitaendelea kusupport kazi ya Mungu. Injili ifanye nini? Injili ifanye nini? Iendelee. Nimekuwa hapa for the last 3 years now. And I really thank God for that. This is a great program for the church. And because I'm a Christian, a believer in Christ, I must support the word of God. And that is why I'm here every other time with a lot of love and my all energy. I have to support the word of God. So may God bless you. Mimi nililetewa kadi na nikaweka 30,000 hapa hivi. Na niko na madam hapa ambaye anaitwa Pulei Roda, naye pia ni mshirika wa Ngoroi, ako hapa, amekuwa pia kutusupport na amesema kwamba amelete zawadi yake, ameweka mahali kanisa yao ilikuwa. Asante. So, thank you very much. May God bless you all.
Makofi mazuri
Na mtukumbuke kwa maombi sana, sababu tuko na maono ya mbali sana.
kabisa.
Mungu awabariki.
Thank you. DJ, thank you. DJ, asante sana Seki, seneta wetu. Mr. Dirango karibia from Irimasi. Haya. Thank you, thank you. Shukran sana. Naomba tuketi. Tanunua mawe kwako na mchanga na changarawe yote. Thank you very much.
Yetu. Asante Mr. Ndirango. God is good. God is good. All the time, God is good. My name is Bob. Na tuko na my wife hapa.
Mahujaji wa matumaini na pamoja katika sala.
Mahujaji wa matumaini.
Halo. Sema. Yes, sema. Thank you so much. Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Ndirango. Ndirango ndio huyu hapa. Asanteni.
Natoa mchango yangu ya 30,000.
Mr. Dirango ametuletea takriban 30,000. Tumpigie makofi. Father Dean, naomba uchukue mchango wa Mr. Dirango. Barikiwe, barikiwe, wabarikiwe sana. Waambie, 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 Bwana Yesu anawape, na sisi tunawape, na Mungu anawape. Kwa hivyo tunapenda. Alafu nawaambia Kispanyola mwa. Haya. Cheti cha kwanza tunamkabidhi Dean ndio apeze kumpatia Vicar General, ni parokia ya St. Charles Lwanga Nkoroi. St. Ignatius Ole Kasasi, Holy Spirit Kandisi, St. Thomas Magadi, St. Mary's Kiserian, Our Lady of Fatima, Our Lady of Holy Rosary Oloitoktok, St. Mary's of Ongata Rongai. Na tunawaambia hongera kwa kazi njema ambayo wameweza kuifanya. Basi tunaambiwa mtazamia ruru sharti ainamie bahari. Wameweza kufanya kazi ya dhati, na wakati huu tunampokeza Father Dean aweze kusema.
Ameweza kunipa niweze kuwaletea 20,000. Tupige makofi. Na mimi nasindikisha na 5,000.
Thank you so much kwa Baba Askofu na